What's up everybody? Mambo ni vipi? Mambo ni aje? Najua tumebakisha siku chache tu kabla hatujasherehekea sikukuu yetu ya Idi ama vipi? Lakini kama unavyojua FashionFact wakati wake ndio huu hapa kupatia wewe info zote ambazo zinaendelea kuhusiana na masuala mazima ya fashion. And siku ya leo bwana, kwenye city yangu nitakuwa na jamaa ambaye anafanya mziki mzuri kabisa. I hope unapenda baadhi ya ngoma zake ama ngoma zake zote, wewe umekuwa ni shabiki yake kinoma noma. Unataka kumjua huyo ni nani na leo tutazungumza vitu gani? You don't have to go nowhere. Usihangaike popote, kaa na mimi ili uweze kufahamu leo nazungumza na nani na tunaongelea kitu gani haswa. Beka, ni vitu gani ambavyo unazingatia pindi unapotaka kutoka? Yaani kuna vitu ambavyo vikimiss kwenye muonekano wako unahisi haujakamilika kabisa.
Tiri kwanza. Yaani siwezi kutoka bila kama sijavaa t-shirt au sijavaa suruali au pensi. Hapo siwezi kutembea kwa sababu kwanza nitachanganya watu. Kwa hiyo lakini kisha jistiri hivyo, kitu kingine muhimu sana naonaga kwa kitoka kuwa nacho glass, yani miwani, saa, yani hivyo vitu huwa nikivikosa najiona kama niko plain sana. Kwa hiyo napenda sana kuvaa saa lakini miwani.
Wewe ni mtu ambaye ukipenda kitu kimoja utakinunua cha style hiyo hiyo moja, lakini inakuwa ni rangi tofauti tofauti.
Yeah, nikipenda kwa mfano nimependa raba, basi naweza nikanunua hata design moja lakini rangi tatu. Naweza nikafanya kitu kama hicho.
Tuangalie hizi picha hapa za miwani yako. Una aina ngapi ya hii miwani ambayo hata leo pia umevaa?
Tatu.
Rangi tofauti tofauti.
Na nyeusi na nyeupe, lakini pia na nyekundu. Yeah.
Sababu ni nini haswa ya kufanya hivyo?
Hamna, nimependa tu, nimependa. Unajua hii miwani ni kama toleo jipya hivi. Yaani imekuja kipindi hiki karibuni. Kwa hiyo mimi kitoka kitu kipya napenda kuwa nacho tofauti tofauti kwa muda ule ambacho kipo kimefika. Kikipitwa time yake na mimi nakuwa sina mpango nacho tena.
Ni kwa sababu kwa ajili ya kuwatambia wana ambao kwa wanakutazama au ni wewe tu mapenzi ya hicho kitu inakuwa?
Hamna, ni mapenzi tu, ni mapenzi tu kwa sababu kwanza mimi kwenye maisha yangu sijawahi kuishi kumtambia mtu. Yaani sijawahi kuishi kumtambia mtu na Mungu aendelee kunipa moyo huu, yani sije siku moja nikamvimbia mtu.
Yes.
Yeah, sipo hivyo.
Okay. Tukija katika game ya music. Umeanza muziki kitambo, lakini kuna zile style za nguo ambazo ulikuwa unasema kwamba mimi nikifikia level fulani nguo za namna hii zitanikoma kichizi. Ni style gani hizo za nguo na sasa hivi unazivaa kila wakati?
Sijawahi kuweka ahadi hiyo kwamba bwana kuna time ikifika kuna nguo fulani mimi nitakuwa nazitupia kinyama.
Lakini kuna watu wa namna hiyo unawajua.
Wapo watu wa design hiyo, lakini mimi sipo hivyo. Mimi nadhani kile ambacho kinakuwa kwa wakati huo na mimi nitakivaa hiko. Alafu ubaya zaidi mara nyingi huaga na mimi najivisha mwenyewe mara nyingi. Mara chache kukiwa na issue muhimu basi natumia ma designer wananivisha, lakini mara nyingi navaaga mwenyewe. Kwa hiyo sijawahi kuwa kwamba bwana kuna nguo fulani mimi nataka nizikomoe, hamna, kwa hivyo.
Tukija kwenye style za nywele, unapenda kunyoa low cuts, kuweka kama hivyo kiduku ama kusuka? Which is your favorite style kwenye nywele?
Mimi napenda kunyoa kama hivi, yani kunyoa kawaida hivi. Hii inaitwa punk nadhani, sio punk, hiki sio kiduku. Kiduku kinakuaga kipo hivi.
Kwa hivi kimekutana kati.
Yeah, hii ni kama punk tu. Kwa hiyo napendaga kunyoa hivi kawaida mara nyingi, lakini japokuwa kuna picha zangu zingine nimeonekana nikiwa nimesuka na dread na rasta za kuunga. Hiyo sasa inatokanaga na ndo kama anavyosema ma design. Kuna wakati nafanya tukio fulani labda video nini wanabidi wanifanye hivi, yani niwe kama hivi kwa muonekano fulani. Kwa hiyo sasa unajua tupo kwenye sisi tunafanya muziki, kwa hiyo muziki inabidi uonekane kimziki mziki, yani kuna wakati mwingine inabidi uende hivyo. Lakini mara nyingi mimi napenda kuwa hivi. Yeah.
Nataka tuzungumzie picha zako hapa. Kila picha nitakuwa nakuonyesha alafu unaniambia sababu ya wewe kuvaa hivyo ni nini. Hii sababu ya kuvaa hivi ilikuwa ni nini?
Hii ilikuwa ni video yangu ya finali. Na hii ni designer alinitengenezea hiyo. Huyu nani nadhani Kitupe. Kitupe ndo alitengeneza hiyo. Kwa nilifanyia video ya finali. Alafu nikaivaa tena juzi kati. Yani toka nimevaa kwenye video sikuivaa tena. Nimevaa mara ya pili nani Taifa. Hii picha nilipiga Taifa pale. Yeah.
Na designer alikuambia kwamba ukivaa hii suti uvae na hizi raba pamoja na socks ambazo zinakuwa na mistari meusi.
Hamna. Hajanipakia, kanishonea hizo na ndani ilikuwa nivaa hivyo t-shirt nyeupe basi, lakini haya mambo ya kuvaa raba nyeupe na socks za mistari nyeusi hiyo mwenyewe nimejiongeza kwa sababu hapo yako sina.
Lakini wewe unaonaje hapa, ulitokelezea au ndio hivyo tena?
Mimi naona niko sawa, mimi naona niko sawa. Mchongo mwekundu, una unjano njano kidogo, t-shirt nyeupe ndani, chini raba nyeupe. Mimi naona niko sawa. Sijui mwenzangu unaonaje?
Ikitokea siku sasa ukiambiwa uirudie tena hii nguo, utaivaa kwa style gani ya ndani yani? Rangi gani ndani ambayo unaweza ukaivalia hii nguo kwa next time?
Sijajua. Kwa sababu mimi nilichokijua ni hicho, kwa sababu yeye aliniambia inabidi ndani nivae t-shirt, kama sifungi zipo basi nivae t-shirt nyeupe ndani. Kwa hiyo mimi nikajiongeza chini raba nyeupe. Kwa hiyo ikitokea tena nataka kuirudia hiyo, nitamuuliza wewe nikipiga nyeusi ndani inakuwaje? Yeye kama designer ambaye anajua mambo ya fashion.
Sasa mimi nataka nikupe tip kidogo. Unapovaa nguo ambayo inawaka namna hii, tumeona ina accessories na details nyingi nyingi hapa, inabidi kiatu kidogo kiwe kimetulia kama hichi ambacho umekivaa cheupe, lakini ungetafuta socks ambazo hazina mistari.
Plain white nazo.
Plain. Yes, unajua kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu mtu atakuwa hajui angalie hii nguo namna ilivyotengenezwa au mistari ya socks. Yaani tayari hapa kuna vitu vingi, inabidi mtu atolee macho kuangalia angalie nini kati ya socks pamoja na suit.
Safi, nakubali. Kwa hiyo hapo mistari ya socks tu yameharibu mchongo.
Imeharibu kila kitu. Hii picha hii ambayo tunaitazama sasa hivi, theme yake ilikuwa ni nini?
Hii ilikuwa ni video pia ya Poa Poa, wimbo wangu wa Poa Poa. Ilikuwa video. Lakini sasa kwenye hiyo picha hiki kizibao hakikuwa rasmi kwa ajili ya kuvaa hapo. Kulikuwa na kizibao kingine. Lakini kizibao kufika location ukivaa kikazingua, kikaonekana ni hakinikai vizuri. Kwa hiyo tukaforce, tukatafuta kingine iko tukatinga.
Kwa hiyo hicho nakiona kilikaa poa kabisa.
According to director akasema mwanangu director akasema mwanangu nawaka kwenye kamera. Tukaua.
Wewe umekionaje? Lakini hebu kitazame vizuri.
Mimi ninavyoona, yani mimi mwenyewe ninavyoona sio sana. Yani kwa hapa sio sana, lakini kwenye video inavyotembea mimi naona kama unyama tu. Lakini kwa hapa sio sana, lakini sishangai kwa nini sio sana, kwa sababu kilikuwa sio, hakikutakiwa kuvaliwa hapo.
Lakini tunakiona kimepanda juu kama umevaa parachute hivi.
Yani kimevaa, yani kimepanda na kenyewe pia bado hakikunifiti.
Na mbona kufunga tena hapa?
Ndo mchongo sasa, visikizo tulisahau.
Uhisi kuna umuhimu pindi unapotengeneza video kuwa na stylist?
Hii yenyewe ni style alitengeneza hii kitu, lakini sasa mimi, yani yeye alinitengenezea, hakuja location. Hakuja location kwamba, kwa hiyo mimi sasa nilikuwa nazo nguo nyumbani, nitakuja location kazibeba. Unaona nimesahau visikizo vya kubana.
Yes.
Kwa hiyo sasa tukasema tunafanyaje? Yani tusivae kwa sababu hamna visikizo. Tunaua, tunachapa, kwa hiyo tukachapa kama hivyo.
Haiwezekani. Hakuna muda. Nataka uniambie theme ya hii nguo.
Du. Sasa hiyo hapo hiyo sio designer. Hii suruali iko na koti yake, iko na koti yake na alinidesignia huyo kitupe. Lakini koti yake ilikuwa na shida kidogo, kwa hiyo ikarudi kurekebishwa. Nikaenda location katika kuchambua chambua nikaiona hiyo suruali. Alafu nikaona na hiyo shati.
Na hii shirt.
Nikaona mbona nikitupia hii shati nikichomekea hapa mbona kama unyama. Chini kila mguu wangu mweusi. Nikatupia, mimi naona kama unyama, sijui sasa mwenzangu unaonaje?
Mimi nataka hii uichambue mwenyewe, unaonaje? Wewe unyama sio unyama?
Mimi naona unyama.
Wewe unyama. Basi tuachane nao. Watu watatuambia. Watu hii picha tuachie watu wao wenyewe watasema huu unyama ama sio unyama. Twende kwenye picha nyingine. Ilikuwaje hivi?
Hii kitambo sana. Hii kitambo. Yaani nakumbuka huu wimbo wangu wa tatu kutoa huu. Kwa kwanza Libebe, ikaja Sikinai, afu huu Siwezi. Hiyo Siwezi haikutoka official, ilivujishwa hiyo. Yaani ilivuja. Kwa hiyo mimi nilivyoona imevuja, nikamwambia mwana hebu itengeneze cover tuitoe.
Kwa na cover yake pia ilivuja.
Kwa mwana katika kutengeneza picha akaichukua hiyo yeye akatengeneza tu ikapandishwa. Kwa hiyo mimi siku request picha hii kwamba ikae kwenye cover hii, lakini hii ni picha tu kama picha zingine yani.
Ikitokea unaweza kuvaa tena kama hivi. Hivi hivi.
Hapana, siwezi kuvaa tena hiyo.
Ukiangalia unajisikiaje hii picha?
Anajisikia fresh kwa sababu si unajua sisi binadamu sisi sasa sisi wanamuziki. Yaani wote tunafanya game. Tunapiti kuna maisha tunapitia. Kwa hiyo unakuta kabisa kwamba haya ni mapito. Kipindi hicho naona hapo kipindi hiko naona mbona fresh hapo. Time mapito.
Kwa hiyo style tuite mapito hii.
Muda huu kweli sidhani kama, lakini picha imetrend nimeikuta kwenye masaluni ya watu.
Tuzungumzie hii hapa picha ya kutisha.
Ya Saibogi.
Dhumuni lilikuwa nini? Lengo la hii picha lilikuwa nini?
Hii picha bwana, mimi nilikuwa napenda tu kuvaa makoti kama haya makubwa kubwa, manyoya manyoya. Kwa hiyo nikamwagiza mwana mmoja hivi ananitafutia, naomba unitafutie makoti fulani hivi ya kinyamwezi marefu makubwa manyoya manyoya makofia. Akaniletea volunteer ile koti, nikalipenda sana. Ile koti ni nje ndani. Kwa hiyo nilivyoenda kupiga picha nikala black full, alafu nikautupia mkoti. Kwa hiyo sikuwa na dhumuni na hiyo picha, lakini nilikuwa tunapiga kwa sababu ya picha, nipate picha za kupost na vitu vingine. Yeah.
Basi simu yake ni kali na hii picha ulipendeza sana mzee wangu.
Hiyo kali eh?
Yes.
Kumbe unyama.
Huu unyama sasa.
Asa huo mwenyewe designer.
Na kutegemea kama ungekuwa unyama namna hii.
Ah, sikujua kama utakuwa unyama hivyo.
Nataka tuizungumzie hii picha pia.
Yeah.
Hii picha ilipigwa lini na kitambo gani na historia gani?
Hii picha ilipigwa muda, hii picha ina miaka mitatu hii. Mitatu ina miaka hii picha. Kwa hiyo nilipiga hizi picha kwa sababu ya nini? Nilipiga hizi picha nadhani nilikuwa nimetoa, kuna wimbo nilikuwa nimetoa, kwa hiyo nilipiga kwa ajili, unajua na posti nyimbo afu na posti na picha picha kidogo namna gani vipi kwenye Instagram kupendeza.
Yes.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Hata unavyoona kuna video fulani inaitwa Goli.
Yeah.
Hata ukiniona hizo rasta hizo rasta kwenye video ya Goli, ukiangalia video ya Goli unakuta nimetengeneza nywele hivyo.
Yes.
Kwa hiyo nilikuwa nimetoa video ile. Kipindi tuna shoot sasa ndo hii nguo nilivaa, lakini haikuonekana kwenye video nadhani. Haikuonekana kwenye video, nilivaa hivyo kwenye video. Haikuonekana, kwa hiyo nikapost.
Unadhani hili shati unaweza kulivaa sasa hivi?
Sidhani.
Unaweza uwezi hili shati? Hebu iangalie vizuri.
Mbona kama
Au nikupe ushauri?
hii shati mimi sasa siwezi kulivaa.
Yeah, safi sana. Usirudie tena ile shati sasa. Kuna picha nyingine hapa. Nataka tuizungumzie hii picha.
Yeah.
Unaionaje?
Kama nikizoom. Mbona mimi naona iko sawa?
Kasoro iko wapi?
Kasoro. Hebu niambie kasoro, mimi sijaona.
Okay, sasa ukitazama hii picha vizuri, t-shirt ni kali sana. Sijui umeelewa eh?
Yeah. Yeah.
Lakini tunakuja kwenye jeans hapa. Jeans mwanangu ina vitu vingi sana. Sijui umeelewa eh?
Marangi rangi.
Marangi rangi kibao, alafu sasa ulichonichosha zaidi mkanda uliovalia pia una rangi fulani hivi ya kushout. Sijui umeelewa eh?
Ah, sasa umeona sasa nikwambie, huo sio mkanda ambao mimi nimevisha, huu mkanda umekuja na hiyo jinsi upo humo mfuru.
Alafu t-shirt ni kali. Sasa umeona?
Yeah.
Sasa siku nyingine ukivaa jeans kama hii, tafuta rangi ambayo imepooza, let's say black hivi, t-shirt nyeusi valia. Utakuwa unyama sana.
Ah, okay. Kwa maana yake waliotengeneza jinsi sio wanyama. Kwa nini wametia mkanda wa maajabu?
Ndio maana nikakwambia next time valia na rangi ambayo imepooza, black, ili kuweza kuonyesha jinsi ilivyokuwa pamoja na mkanda wake.
Yeah.
Hapo tumesomana kidogo.
Vizuri sana.
Unajua kwenye kipindi hichi cha mvua mvua nini, kuna kibaridi cha hapa na pale, unaruhusiwa pia kuvaa masweta, track na vitu kama hivyo. Nataka uniambie sababu ya hii track, dhumuni lilikuwa nini ukaamua kuvaa hivi?
Hiyo haikuwa dhumuni. Hapa nilikuwa Dodoma hapa. Dodoma nilikuwa naenda kwenye sound check. Kwa nikatupia tu hivyo fresh. Na kulikuwa kuna kweli kulikuwa kuna kibaridi baridi kama hali ya mawingu mawingu. Kwa hiyo nikatupia hivyo nikaondoka zangu. Yeah.
Koti kali sana ile unajua.
Koti kali eh? Track vipi?
Kali sana. Alafu unyama zaidi ni t-shirt kali sana.
Unyama kumbe.
Unyama. Sema sasa. Unyama ambao wewe umeufanya hapa haukutakiwa kufanyika mzee wangu.
Kwani
Nadhani ulitakiwa kuvipa, so nadhani, yani ulitakiwa kuvipa hivi vitu kila kitu kipaumbele chake. Umeona hii t-shirt? Hii t-shirt trust me, ungeivaa peke yake, ungepata comment nyingi sana kwamba umevaa t-shirt moja kali sana la kinyama, lakini umekuja umelificha na ile koti hapo.
Kinyama. Ah, okay.
Sijui umeelewa. Alafu sio kulificha tu, umevaa na koti kali.
Noma sana.
Sijui umeelewa? Badala mtu sasa angalie t-shirt ya kizazi anaanza kuangalia koti. Mwanangu track yako kali. Kamaliza.
Vitu vingi yani nimemchanganya.
Vitu vingi unamchanganya.
Lakini vyote unyama.
Vyote hivi unyama.
Yeah, nakubali.
Sijui umeelewa?
Yeah.
Unajua tunakuwaga na hii shida moja, tunakuwaga na vitu vikali vyote alafu tunataka tuvivae vyote kwa mara moja. Hapo ndo ambapo tunaferi mara nyingi tufanye. Kali basi jaribu kukivaa kikali kionekane, yani kitu kikali kipe nafasi yake ya kuonekana. Sawa sawa. Kwa hiyo next time hii track naomba uirudie, lakini tuvalie na t-shirt plain nyeupe ili tuione vizuri. Na hii t-shirt naomba uirudie, ivalie na jeans nyeusi na Air Max yako nyeupe, alafu utatoka kinoma noma mzee wangu.
Nakubali.
Any comment juu ya hilo?
Ah, umetisha. Unyama mwenyewe naona unyama. Lakini unyama nini nimeweka maunyama mengi sehemu moja.
Maonyama mengi sehemu moja mzee wangu.
Yeah.
Aya, Beka, tuje kidogo hivi. Ni vitu gani ambavyo wewe huwa unavutiwa sana kwa jamaa, msanii au mtu yoyote yule kwenye kuvaa? Yaani wewe cha kwanza ukitaka kuvutiwa na mtu ambaye anavaa, awe amevaa kitu gani?
Mimi kwanza yani mtu anivutie kwenye kuvaa kwake. Avae tu vizuri, avae vizuri, yani avae vizuri apendeze. Nikimwona mtu, unajua mtu akipendeza unajua kabisa kapendeza, akipuyanga unajua kapuyanga. Kwa hiyo mimi nikimwona mshikaji kapendeza, basi naona ndo kavaa. Yaani ukivaa umependeza mimi ndo nakubali. Kwa hiyo ukiniambia avaaje kama naona mtihani, kwa sababu vitu vya kuvaa mtu apendeze viko vingi sana.
Yaani ni style gani ambayo wewe unaipenda jamaa akivaa unasema yes, huyu mwamba katoka? Long story short, ni style gani ambayo wewe huwezi kuivaa ya nguo?
Mimi bwana nikisema kuna nguo siwezi, sipendi kuvaa. Kama kuvaa mibwanga, minguo mikubwa kubwa sipendi. Lakini siwezi kusema kwamba sitoivaa. Mimi nitaivaa kwa sababu najua wakati mwingine kama nilivyosema tunakuwaga na ma stylish wanatuvisha. Kwa hiyo kuna muda yani itanilazimu nivae hivyo kwa kitu fulani. Sasa nikapiga mibwanga kama mwanangu Lil Wayne. Lakini kama ile ya Lil Wayne kawaida tu mimi univishi.
Hauvai kabisa.
Siwezi kuvaa ile.
Labda kwa kuna sababu maalum.
Labda kwa kuna sababu maalum. Kwa hiyo vile mimi naamini hata mwenyewe Mnyamwezi kavaa kwa sababu maalum, labda video. Na hisi ilikuwa video. Lakini kawaida tu mwanangu navaa hivi. Mimi siwezi kuvaa.
Au jioni hata kujizoom kidogo.
Sijizoom kabisa. Yaani nikivaa mibwanga vile. Hapana.
Not your comfort zone tuseme.
Nakuwa sijielewi yani.
Sawa sawa. Basi asante sana mzee wangu.
Nashukuru. Mimi napenda unyamwezi. Mimi nikila misuti napenda kula misuti. Lakini misuti fulani ambaye modo yani imenishika. Nikivaa kama hivi yani kawaida yani simple yani hivyo napenda kuvaa hivyo.
Lakini sio mambo yale mengine mengine.
Sio madude madude ya ajabu.
Haina noma mzee wangu. Mimi nashukuru sana kwa time yako.
Mimi nashukuru sana mwanangu, umenisanua vitu vingi sana. Yeah.
Nikikuita siku nyingine vipi unakuja?
Mimi naibuka. Sasa tunajifunza. Unajua hakuna mtu ambaye anapatia kwenye kuvaa bwana. Yaani kila mtu akivaa ukimwangalia kama mtu yani yeye ana experience na mambo ya mavazi. Yaani labda kasomea au yuko hivyo stylish. Anajua mtu mwingine ukijivisha mwenyewe akikuangalia hata wewe ukijiona umependeza au hata mwanao ambaye umependeza, lakini ataona tatizo pale. Kuna kitu tu utakuwa umepotea yani umelong. Kwa hiyo mimi napenda vitu kama hivyo, napenda.
Na kwenye picha zako hizi hakuna hata mwana ambaye alishakwambia ah, mwanangu hapa bwana umefeli, usingetakiwa kuvaa hivi.
Wapo wana lakini wana wengi, mwanangu picha fulani umewaka hivyo. Wachache wanakuambia mwanangu kuna picha fulani umepuyanga. Kwa hiyo wapo pia hao. Na mimi huaga, yani kila mtu akiniambia mimi sio kwenye kuvaa tu. Hata kwanza mimi ni mtu wa kushirikisha sana watu hata kwenye muziki wangu. Hata kwenye muziki wangu. Mara nyingi nikitaka kutoa ngoma kama sio watu wanne watano basi watatu na washirikisha, unasikiaje, unaionaje? Lakini watu ambao wanajua muziki yani kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nawasikilizisha wenyewe na hii mwanangu mashine. Hii mwanangu usipeleke size. Kwa hiyo vitu kama hivyo napenda kushauriwa pia. Yeah.
Isha kutokea akamwambia mwana ah, au hata manzi girlfriend nini kwamba hii bwana usivae, hujapendeza wala nini.
Hiyo ipo mara nyingi tu. Mara nyingi sana sana manzi. Kuna muda kuna mamanzi yani mtu anavaa fulani ambaye namuweza mimi. Kavaa janoga mimi naomba hapo hapo sio sawa. Kwa mwenyewe akijiona akikubaliana na ushauri wangu atajiseti, akijiona yeye yuko sawa basi fresh. Sio lazima, yani ni ushauri tu.
Ni wakati wa don't do it. Yes, ni wakati wa Beka Flavour kutoa a warning. Ni kitu gani ambacho mtu atakiwa kufanya kwenye swala zima la fashion ili asiweze kupata mipuyango ya hapa na pale. Mzee wangu, wakati ni wako huu sasa.
Mi kupitia mimi nadhani, kupitia mimi kitu ambacho naona kwanza mwenyewe kimeniletea shida. Na watu hawajui kama kinaletea shida. Wanaona tu niko sawa, lakini zamani mimi nilikuwa napenda sana kupaka paka mableach. Yaani kuweka kama madawa kwenye nywele manini manini kitambo. Hicho kitu nahisi kama kimeniletea tatizo kwenye, unaona nywele zangu zilivyo?
Yes.
Zina mbolea ndogo sana. Hazikui. Nywele zangu mimi hazikuagi yani ziko hapo. Alafu natamani kuwa na nywele mingi lakini hazikui. Nimechunguza nimeona kwamba yale madawa mengi nilikuwa nachanganya changanya kwenye nywele ndio yameniletea shida hizo. Kwa hiyo mimi nikimwona mtu saizi anapaka paka madawa kwenye zake manini, yani namuonea huruma sana kwa sababu wakati madawa mengine yanatafuna manywele. Kwa hiyo kuna kipindi unaweza kuzikosa kabisa nywele zikawa zinakuja kwa shida. Kwa hiyo kitu kama hicho nikimwona mtu anapaka paka madawa sana namshangaa, namuona hajui nini kinakuja. Lakini kingine Kuvaa mimi mwenyewe kuna siku nishataka kuvaa suti. Yaani suti fulani na kwanza shati nyeupe ndani na kizibao alafu na koti kwa nje. Lakini yani tayari kila kitu kimekuja nyumbani alafu ndo nataka nitoke. Mimi nikatupia nikavaa kama vilivyo. Nilivyotoka nashukuru Mungu kipindi nimefika sehemu, yani ndo nashuka kabla sijaingia ndani ya sehemu ya tukio. Kuna nje nakutana na wana, kuna mwana mmoja binadamu wa kweli. Akaniambia mwanangu huo mkoti miayusho. Huo mkoti miayusho. Utoe mwanangu sende nao. Kama ulikuwa oversize fulani afu kwao nikautoa ule mkoti, kuutoa mkoti nikabaki na t-shirt nyeupe na kizibao kile na suruali chini ya kitambaa. Nimependeza kweli, nilipendeza. Kwa mwana aliniokoa. Kwa wakati mwingine kuna mipu yangu fulani ya ajabu watu wanapigaga, unaweza kukutana nao sehemu. Kwa hiyo mimi naona mtu kimwona mwenzako kapiga mpu yangu, hebu mchane tu, yaani usikubali akaibika. Yeah.
Hiyo ndo don't do it yake, kwamba usiweke nywele zako sana madawa kwa sababu mwisho wa siku utapoteza nywele. Na kingine, kabla ya kutoka hakikisha unawashirikisha hata watu wawili watatu wakakupa comment zao juu ya muonekano wako umetokaje tokaje. So don't do it kwa kukurupuka kuvaa na kutoka bila kushirikisha mawazo ya watu wengine.